Kwa nini serikali wanashika mtu hawezi sema huyu ameingia makosa fulani, na wako mkono yake wamesema yuko ameingia makosa ya, kwa nini hawaleti mahakama? Hii ndio tunalaumu serikali kila wakati. Wawengi wameshikwa hawezi leta mahakamani na hawezi bata.
Na huyu ndugu yangu ana watoto 12 na sasa alikuwa mtu ako na ng'ombe anatembea anaingia msituni, serikali akiona ashike aulize kitambulisho, si hata anawawa ama msekwa ama inasemekana nini iwewe kabisa, mtu ya kitu haiwezekani.
Sisi tunakosa kijana yetu hapa Hindi, wengine walipotezwa hii barabara ya Ijara, hawaonekani. Tunashinda kujua shida imekuwaje, ni wafugaji, na ilhali mtu anachunga ng'ombe hana silaha hana lolote. Kuhangaika, wanahangaishwa, hawana mahali pa kwenda, na hii shida yote inaletwa na serikali ya kaunti na serikali kuu, ya kwamba hawajatengewa sehemu ya watu kula wafugaji.
Nimepoteza ndugu yangu mpaka saa ya kuonekana, sijui yuko wapi. Sisi wafugaji area za Lamu tunaonewa sana, kila wakati chochote kitokea ni wafugaji. Sisi tunapigwa, watoto wetu wanapigwa. Ndugu yangu mpaka saa hii haijulikani iko wapi. Na hiyo shida yote imepatikana, askari imepiga risasi ng'ombe na kijana mpaka sasa hatujui. Mbona kama amefanya vituko hiyo kijana au shida, si ashikwe aletwe kotini? Si kuna koti, apelekwe kwa koti. Na ulisa Kenya, sisi si wa Kenya?
So tunaomba serikali iwache kutugandamiza sisi economically na itusaidie sisi. Security hawa tuko na ID, hakuna mtu ana ID. Kila mtu hapa ako na ID na ni Mkenya amezaliwa hapa. Waulizwe ID, kama mtu akionekana aulizwe ID yake ataonesha. Lakini si ati unakuta mtu unampiga risasi ama unachukua unamfunga unampoteza. Hiyo ni unfairness na sisi hatuwezi kubaliana na hiyo mambo, na tutafika mahali tutafika mpaka haki yetu tupate inshallah.